Maadhimisho ya kuuawa kwa mjukuu wa Mtume Hussein yamefanyika mkoani Arusha, huku jamii ya Waislamu ya Washia zaidi ya 1000 kutoka maeneo mbalimbali wakifanya maandamano kuanzia katika maeneo ya Eso hadi Bondeni mjini kati kwa lengo la kupinga ukatili, mauaji na unyanyasaji hapa nchini na duniani kwa ujumla.
Mengine umepambana.
Shehe Abdurazaki Amiri Juma, kiongozi wa msikiti wa Zahara, amekemea matukio mbalimbali ikiwemo ya utekaji, ambapo ametaka uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ufanyike kwa uhuru na amani, ambapo katika tukio hilo wamechangia damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha chupa 43.
Mimi naitwa Sheikh Abdurazak Amiri Juma. Leo tumekutana hapa katika maandamano haya ya amani kwa ajili ya kuenzi tukio la kihistoria la kuuliwa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni maandamano ya amani kwa sababu tunapigania amani na utulivu popote pale katika ardhi hii. Sisi Waislamu tumekutana leo hii kuitangazia dunia kwamba tunapinga ukatili, vurugu na fujo kwa viumbe wote na binadamu wote. Tunapinga ukatili dhidi ya watoto, wakina mama na wazee na vikongwe. Maandamano haya ni kwa ajili ya kutetea amani, na hasa sisi wa Tanzania wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi, tunataka kuwaambia Waislamu na walimwengu wote kwamba Waislamu ni dhidi ya vita, vurugu na ujambazi na ukatili. Tunawaomba Watanzania kupitia maandamano haya ya Imam Hussein kwamba uchaguzi wa mara hii uwe ni uchaguzi wa amani, tushikamane na kila mmoja aweze kufikisha sauti yake kwa utulivu na amani na pasiwepo na vurugu. Na tunawaomba vile vile Waislamu na wasiokuwa Waislamu wasishawishike kwa sababu za kidini kuweza kufanya vurugu katika nchi yao, kwa sababu watakaoumia ni watoto, wakina mama na wengine. Haya ni maandamano ya kibinadamu yanayomhusu kila anayepinga uhayawani. Katika nchi yetu tumegundua kwamba viongozi wa kisiasa wanaweza kutoa kauli za uchochezi, kauli za kibaguzi, na wanaweza kuchochea maandamano ya fujo kama tunavyoona katika nchi za jirani. Tunataka kusema kwamba ulimi ukitumika vibaya unaweza kuleta uharibifu katika nchi. Viongozi wa kisiasa wasitumie jukwaa la dini wala ukabila wala maeneo wanaotoka wananchi kupasua baina ya jamii. Tunawaomba viongozi wa kisiasa wawe ni sababu ya kuunganisha wananchi badala ya kuwatenganisha. Matukio ya utekaji ni matukio katili sana katika jamii. Familia ya Mtume ilitekwa, mateka walichukuliwa kutoka katika nchi mpaka nchi nyingine. Tunapinga sana utekaji, lakini vile vile tuna imani kubwa sana na serikali yetu kwamba serikali ina vyombo vyake vya kuweza kufanya utafiti, kuwagundua na kuwabaini wale wanaofanya ukatili. Kwa hiyo sisi Waislamu tunapinga kabisa suala la utekaji, lakini tuna imani sana na serikali yetu katika hatua wanazochukua kutafuta wale wanaohusika na utekaji. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amani ya Mungu iwe juu yenu. Naitwa Sheikh Saidi Athmani, ni mjumbe wa Baraza la Ulama TAC Tanzania Ithna Ashari Community Taifa. Siku ya leo ni siku ambayo kihistoria familia ya Mtume iliuawa na kusambaratishwa, na walikuwa na ujumbe muhimu wanaobeba katika jamii yao, nao ni ujumbe wa kupinga ufisadi, ni ujumbe wa kupinga dhulma na ukatili katika jamii. Imam Husaini sisi ni kiongozi wetu na tunamfuata katika ujumbe aliyokuwa anaubeba. Kwa hivyo yeye alipigana na alipambana katika zama zake, lakini sisi vile vile tuna wajibu na haki ya kupigana na kupambana na dhulma, fitna, mauaji katika zama zetu. Kwa hivyo maandamano haya na matembezi haya ya amani yametoka duniani kote kwa wale ambao wamemtambua Mtume sallallahu alaihi wa ali, wametambua ujumbe wa mitume na manabii waliopita, lakini vile vile wakatambua ujumbe na risala Ya huyu mjukuu na kiongozi Al-Imamu Al-Husaini katika zama zake. Kwa hivyo katika malengo ya Imam Husaini ni wanadamu kuwa huru. Katika malengo ya Imam Husaini ni wanadamu kuishi kwa amani. Kwa hivyo mwaka huu tukio hili tuna